Waswahili ama wahenga walipata kuleta msemo usemao muda ni mali, na Waingereza wakaja na msemo wao unasema time is money, kwamba kitu pekee duniani chenye kupata kuthaminiwa kuliko vyote ni muda. Kitu pekee kinachopaswa kupewa kipaumbele na kuzingatiwa ni muda. Wengi walipata hasara kwa sababu ya kutokujali muda. Wengi waliharibu mipango ya wengine. Wengi walioingizia watu hasara kwa sababu ya kutokujali muda. Fikiria juu ya mwanafunzi ambaye yeye akiwa kidato cha kwanza ama akiwa darasa la kwanza alisema nitasoma darasa la pili au nitasoma nikiwa kidato cha pili. Alipofika kidato cha pili aliona muda upo wa kutosha, lakini kwa kutokuzingatia kwamba muda huu bado upo, niutumie vizuri ili nifix mambo yangu vizuri, yeye kwa kutokujali aliharibu muda kwa kupoteza. Inapofikia wengi wamefeli na wengi wameshindwa kuzingatia muda na wakauharibu muda, walipoona mambo yamerundikana wakahisi ya kwamba hawaelewi, bali shinikizo ama pressure ya mrundikano wa mambo iliyofanya washindwe kufanya mambo vizuri kwa ufanisi. Fikiria mwanafunzi hakusoma akiwa kidato cha kwanza, cha pili, cha tatu, anakuja kusoma akiwa kidato cha nne. Tena sio mwezi wa kwanza, bali anaposikia kuna mitihani ya moko, prinekta, ndipo anataka asome mambo ya kidato cha kwanza, kidato cha pili, kidato cha tatu, kidato cha nne, kwa masomo alionayo, aidha 6 ama 7 ama 8 ama 9 ama 11. Haiwezekani. Ndio maana ilifikia wengi walifeli, wengi walishindwa kwa sababu ya kutokujali muda. Wako watu walishindwa kulima mashamba yao kwa kutokujali muda. Hata Waswahili wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Hata wakulima inatakiwa wakati ambapo anaona kwamba sasa ni dalili za kulima, kabla ya mvua ataona ishara, mawingu yanatanda, ndipo aandae shamba. Lakini wengi wamekuwa na mashaka, wengi wamekuwa na hofu ya kuingia katika mambo kwa sababu waliogopa kuanza kwa mitazamo kwamba pengine mvua haitanyesha, akashindwa kuandaa shamba lake. Matokeo yake mvua inapokuja ndipo anapoanza kukimbizana na wakati, anataka wakati wengine wanapanda ndipo yeye anaanza kulima, wakati wengine wanapalilia ndipo yeye anapopanda, ndipo anapotia mbolea. Ikiwa mvua ni chache, mara nyingi hawa ndio wameishia kula hasara, kupoteza muda wao, kupoteza mbegu zao na kupoteza mbolea kwa sababu mvua hazikutosha. Matokeo yake amekula hasara. Niongee na madereva. Dereva anapoendesha gari, ndani ya gari lake kuna abiria, na hawa abiria kila mmoja anakwenda huko ikiwa anajua kwamba ninao muda, nitazingatia nifike muda fulani. Ninacho kisa cha mtu mmoja, dereva kwa kutokujali muda. Huyu akiwa kwenye lile gari alikuwa anasafiri kuelekea msibani, msiba wa baba yake. Tukiwa kwenye gari, kwa sababu alikuwa asemi, analia tu na kugugumia, dereva hakujua na akawa anaendesha gari taratibu. Na kwa sababu kuelekea kijijini kwao gari liko moja na gari linaondoka saa 8. Dereva huyu wa gari ambalo lilikuwa limembeba huyu mfiwa lilikwenda taratibu. Matokeo yake ni nini? Gari lilipochelewa kwa sababu ya kukawia njiani, lilifika majira ya saa 9. Na bahati mbaya huyu ndiye alikuwa anasubiriwa msibani, kwamba yeye afike ndipo azike, na aliwaambia nitafika mnamo saa 10. Matokeo yake, kwa sababu kijijini kwa kuna gari moja na likishaondoka mjini kwenda kijijini umbali wa masaa 2 kwa gari, hawezi kufika. Hivyo ndugu wengine walikwenda stendi kumsubiri. Bahati mbaya gari la kijijini kwao lilipofika, waliposubiri abiria wateremke kwenye gari, hakuwemo kwenye gari. Huyu ni mfiwa aliyekuwa anasubiriwa ili wafanye maziko ya mzazi wake, hivyo akawa amechelewa usafiri. Tunapofika stendi, gari lishaondoka.
Shida nini? Hakukuwa na sababu yoyote ya dereva kuendesha gari taratibu na kusimama vituo vingi njiani na kupoteza muda mwingi njiani, ili hali hakuna abiria. Hivyo kwa kuto kujali muda wake akawapotezea na wengine muda. Wako wazazi kwa kuto kujali muda walisababisha watoto wao wakachelewa shuleni. Kwa kuchelewa kupika, mtoto alishindwa kurudi shuleni akiwa na njaa. Aliporudi nyumbani akakuta mzazi hajapika ama wala hajali, ndipo anaposikia kengele ama anapoona watoto wanakuja ndipo anaanza kukimbia na kupika. Watoto wengi walishinda na njaa, na wengine kwa kusubiri chakula walichelewa vipindi. Kwa hiyo wakakuta walimu wameshafundisha. Ninachotaka kusema ni hiki: unapokataa kujali muda wako, utaharibu muda wa watu wengi. Wengi walichelewa magari kwa kucheleweshwa na watu wengine. Wengine walipata hasara kwa sababu walikuwa na mzigo, unatakiwa mzigo huo usafirishwe ufike kule uchukuliwe kwa wakati, na watu ambao wanahitaji kuchukua, pengine wanaosafiri kuchukua mzigo wanategemea gari moja, kwamba hiyo gari ndio itakayobeba mzigo wake kisha ondoke nao, na mizigo mingine ni ya kuharibika. Hivyo kwa kutokujali muda walisababishia wengine hasara. Wako wengi wamelala kwa nyumba za wageni kwa sababu walicheleweshwa na watu fulani. Wako watu waliingia kwenye gharama za kula vyakula migawani kwa kucheleweshwa na watu fulani. Wako watu walicheleweshwa wakaingia kwenye gharama za kupoteza muda kwa sababu ya watu fulani. Kama kuna kauli binafsi mimi huwa inaniuzi na siipendi, ni kauli ya kusema ninakwenda kupoteza muda. Hatupaswi kupoteza muda, badala yake tunapaswa kutumia muda. Sehemu unayokaa, hakikisha unakaa ukifanya kitu ambacho kwa muda huo, muda na jambo unalofanya unalokaa pale linatija kwako, lina faida kwako. Haupaswi kupoteza muda. Haupaswi kutokujali muda, maana muda ni mali. Kumbuka, kitu kirefu kupita vyote duniani ni muda. Kama ukiutumia vizuri, ukomboe wakati. Kama kuna kitu ambacho Mungu atakuja kudai ni muda aliyotupatia. Muda aliyotupatia. Vijana wengi wameshindwa kupiga hatua katika maisha kwa kutokujali muda, na wengi walikuja kukumbuka shuka wakati kumekucha. Alitamani kufanya kazi kwa bidii kwa sababu muda umemwishia. Oh, alitumia nguvu kubwa na matokeo yake ni kuumia. Wako watu wengi leo ni wazee ndio wanaofanya kazi za ulinzi. Shida ni nini? Walishindwa kutumia ujana wao vizuri. Kumbuka, kipindi pekee ambacho unapaswa kutumia muda vizuri ni wakati ukiwa kijana. Presha ya maisha ipo wakati ukiwa kijana. Una njozi, una nguvu na una akili angavu. Tumia muda vizuri katika ujana wako, maana katika uzee hautakuwa na nguvu. Katika uzee akili imechoka kufikiri na kung'amua mambo. Katika uzee majukumu yatakuwa yamekulemea. Mgongo umepinda, misuli imechoka, akili imechoka, meno yameisha mdomoni, mgongo hauwezi kubeba vitu, mikono inatetema. Hakika yake utashindwa kufikia malengo na kuishia kulaumu watu. Tunaona wengi leo wanalaumu watu kwamba wasaidiwi, ili hali wao walishindwa kukomboa wakati. Wanafunzi, tumieni muda wenu vizuri. Wafanyabiashara, wajasiriamali, watu wa vyombo vya usafiri, komboeni wakati. Wanafunzi, ukomboeni wakati. Walimu, ukomboeni wakati. Na hata wahubiri, komboeni wakati. Unaposhindwa kujali muda wako, watu na wahubiri watachelewa kurudi majumbani kwao, na wengine wataingia katika gharama kwa sababu haukukomboa wakati. Tumia muda vizuri, ukijua ulionao pia wanauhitaji huo muda. Mungu akubariki. Na kupendekezea kusubscribe channel yetu ni muhimu, yako mengi ya kujifunza. Tembelea channel yetu, ziko video nyingi utajifunza ili ubarikiwe. Na pia maoni yako ni muhimu sana, na pia share video zetu, masomo haya ili kuwabariki wengine. Ni mimi Mwalimu Zakaria Bernard Mtobesya. Mungu akubariki sana.